Wananchi hawa matarajio yao ni kwako Mheshimiwa Rais. Wananchi hawa matarajio yao ni kwetu sisi watendaji. Mheshimiwa Rais, lazima nikiri hapa Liwale, mkurugenzi wa halmashauri ni mpole sana. Sasa ujipange vizuri kufanya kazi ili kuwahudumia wananchi wa Liwale. Natambua unafanya kazi nzuri, lakini ni mpole sana. Matumizi ya ubadhirifu wa fedha ni makubwa kwenye baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Rais, ulipoleta fedha ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, yalikuwepo matumizi ambayo hayakuwa mazuri kwa baadhi ya watendaji. Aliyekuwa afisa manunuzi hapa akahamishiwa wilaya nyingine. Mheshimiwa Rais, kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha. Nimekwisha muagiza katibu mkuu kumsimamisha kule alipo ili uchunguzi uweze kufanyika ya matumizi mabaya ya fedha ambayo fedha hizi ulizozileta Mheshimiwa Rais. Lakini pia afisa manunuzi aliyepo sasa, kazi anayoifanya inasababisha kucheleweshwa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, nimekwisha mwelekeza katibu mkuu pia kumsimamisha kwenye nafasi yake. Lakini Mheshimiwa Rais, lazima tukiri, kwa miaka mingi sana tatizo la wanyama wakali halikuwa limeshughulikiwa. Lazima tukupongeze Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii, uliponipa nafasi katika wizara ile, tulijipanga na wataalamu kuhakikisha kwamba tunaandaa mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, tarehe 1 mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ambayo nilipaswa kusaini operation order ili kuwataka jeshi usu kuingia porini kwenda kuwasaka wanyama wote wakali, tembo ambao wameingia katika vijiji vya wananchi na kuwaondoa maeneo ya Liwale na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa, pamoja na kazi hiyo na jitihada kubwa unayoifanya, tayari ulikwisha toa fedha shilingi milioni 726,730,000 kwa mkoa wa Lindi ili kwenda kulipa fidia, kifuta jasho na kifuta machozi kwa wananchi wote ambao wameathirika na wanyama wakali. Kwa eneo hili la Liwale, Mheshimiwa Rais, fedha iliyotolewa ni shilingi milioni 263,812,000. Kiwango hiki cha fedha kitakwenda kufidia wananchi ambao wameathirika na wanyama wakali pamoja na wale wengine ambao kifuta jasho na kifuta machozi. Mheshimiwa Rais, katika mpango wa muda mfupi tayari Wizara ya Maliasili na Utalii ilikwisha andaa mpango wa kwenda kuwaandaa vijana ambao wanapatikana katika vijiji mbalimbali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.